Vipi? Mbona uko spidi? Una tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo.
Tatizo gani?
Wakati nilipokuwa namkokota dada kumpeleka kwa mtaalamu kule nilipokwambia, kuna muda nikamwona kama amechoka, nikasema ngoja nimbebe ili tuweze kufika haraka. Cha ajabu, wakati nambeba amenipotea hapo hapo kwenye mazingira ya ajabu ajabu.
Kama ulivyoniambia. Lakini huoni kama unajiingiza matatizoni? Mwinyi mkuu amekwambia wewe ndio ukamfanyia mabaya farasi, na farasi huyo huyo uliyetumwa ukamfanyia mabaya amekuagiza naye ukamfanyia mabaya Mwinyi mkuu. Huoni kama unajiingiza matatizoni?
Ni kweli unachoniambia Chiwawa. Mimi mwenyewe wameniweka njia panda, sijui nani wa kumsaidia. Wote na waheshimu na wote wamenipa vitisho.
Shemeji, nilikwambia ila we mbishi. Umeona sasa? Ila haina shida, naondoa hofu. Mimi najua wapi alipo mke wangu.
Unajua wapi alipo?
Ndiyo.
Ina maana wewe ndio umempoteza.
Haijalishi kama mimi ndo nimempoteza au sijampoteza, ila nimekwambia nafahamu mke wangu wapi alipo.
Mimi nakushauri achana na mambo yao, kwa sababu mimi mwenyewe nina siri zao nyingi tu. Achana na mambo yao, alafu uone kama kuna mtu yeyote atakayekuwa anakusumbua.
Sawa, unachokisema ni achane nao, lakini mi bado sijakamilisha jambo la farasi wala Mwinyi mkuu. Nitakapoachana nao, huoni kama watanisumbua?
Hapana, mimi nachokushauri shangazi yangu, achana na hizo habari.
Sawa, ninashukuru kwa ushauri wako mwanangu, nitaufanyia kazi.
Sawa.
Sawa basi, kama unapajua wapi alipo, naomba tumfuate.
Hapana, nimekupa nafasi, umeshindwa kuitumia. Nitamtafuta mwenyewe mke wangu.
Odi. Odi wenyewe. Ba Mwinyi mkuu. Hivi ameenda wapi hao? Mbona na mlango ameacha wazi? Ba mkwe.
Kichomi rafiki yangu, toka nirudi hapa kijijini, yaani sikuoni kabisa. Nimekuja mpaka nyumbani kwako, lakini sijakukuta. Tatizo nini? Mbona huonekani?
Zawadi, mimi nina changamoto sana.
Changamoto gani hizo?
Naomba uje mida kama ya saa 10 nyumbani kwangu, utanikuta, nitakwambia kila kitu.
Sawa, nitakuja.
Hata kama mtu amelala, takuja kuibiwa hawa. Hawapo hawa. Kuita kote huko. Ah. Lakini mlango ameacha wazi. Ah.
Sisi ni wanaume, ila nachoweza mimi sijawahi kukuvunjia heshima yako hata siku moja, na sihitaji nikuvunjie heshima yako, ila tokea hujaoa na mpaka sasa umeoa, nyumbani kwetu hajawahi hata siku moja mimi dadangu kupandisha majini, wala mimi wala familia yetu yoyote, hakuna mtu aliyewahi kupandisha majini. Sasa inakuwaje leo mtu anapelekwa kisakoni?
Mke wangu, sio kila jambo tunalolifanya tunamwambia mtu. Mambo mengine tumalize sisi wenyewe. Jiandae, muda wowote na saa yoyote tunaondoka.
Mume wangu, Unaondoka vipi na unajua fika kwa Mwinyi Mkuu ametupa onyo juu ya mke wake? Huoni kama tutajiingiza kwenye matatizo zaidi?
Wewe hizo taarifa amekwambia nani?
Alionipa hizi taarifa ni mama yangu, na mama yangu mimi hawezi kunidanganya hata siku moja. Alafu tafsiri maana halisi ya Kisakona, akipelekwa mtu anatakiwa kuwa mganga. Sasa hizi mambo hizi zimetoka wapi bwana shemeji? Huu uganga umetoka wapi? Mbona sijawahi kuziona hizi mambo?
Chuma, labda nikwambie tu.
Mke wangu, sisi ni binadamu.